Katika ndoto yako ukakuta umelala, alafu ukajiona wewe ni kipofu, kipofu usiyeona, kipofu ambaye unapapasa napapasa gizani, huoni chochote, huoni lolote, na ni kwa njia ya ndoto unajitahidi kuomba msaada, nisaidieni jamani, msaada, msaada. Sasa ukiona ishara ya namna hiyo unapapasa katika hali ya ukipofu na ni kwa njia ya ndoto, ishara ya namna hiyo manake unaonyeshwa wazi kwamba kuna shambulizi la kiroho ambalo limeachiliwa kwako. Kuna shambulizi la kupigwa upofu wa kiroho, kuto kuona baraka zako, kwa sababu ukijiona ni kipofu, huo ni upofu wa rohoni, upofu wa moyoni. Maana yake hauwezi ukawa unaona mema yanapokujilia, hauwezi ukawa unaona baraka zinapokujilia, hauwezi ukawa unaona mafanikio yanapokujilia. Kwa sababu gani? Wewe ni kipofu. Kwa unapokuwa unaona ishara za namna hiyo kiroho, unapojiona wewe ni kipofu, unahitaji msaada. Unahitaji msaada wa kukomboa nafsi yako, wa kukomboa macho yako ya kiroho, kwa sababu adui anakuwa amekupiga upofu ili usione baraka, mafanikio, hatima yako kubwa ambapo inakuja. Kwa hiyo ukiona ishara ya namna hiyo kiroho, ukijiona wewe ni kipofu, simama sana kwenye maombi. Muombe Mungu akusaidie, muombe Mungu awashe taa, awashe nuru kwenye macho yako, akupe mwanga wa wewe kuangaza, akupe mwanga wa wewe kustawi, akupe mwanga wa wewe kufanikiwa. Hapo ndipo mema na mafanikio yatakapokujilia katika maisha yako, pale ambapo ukaona ishara za namna hiyo. Mungu akubariki sana, Mungu akutunze. Niliyokuwa nazungumza nawe ni Kuhani Samuel Yosia. Usiache kusubscribe akaunti yetu, usiache kulike pamoja na kucomment na kushare na kutakia wakati mwema. Lakini ukihitaji msaada wa kiroho katika madhabahu yetu hii ya ukombozi, namba zetu za WhatsApp ziko hapo na Mungu atakubariki. Na kutakia wakati mwema. Shalom shalom, Maranatha. Asante sana. Katika ndoto yako ukakuta umelala, alafu ukajiona wewe ni kipofu, kipofu usiyeona, kipofu ambaye unapapasa napapasa gizani, huoni chochote, huoni lolote, na ni kwa njia ya ndoto unajitahidi kuomba msaada, nisaidieni jamani, msaada, msaada. Sasa ukiona ishara ya namna hiyo unapapasa katika hali ya ukipofu na ni kwa njia ya ndoto, ishara ya namna hiyo manake unaonyeshwa wazi kwamba kuna shambulizi la kiroho ambalo limeachiliwa kwako. Kuna shambulizi la kupigwa upofu wa kiroho, kuto kuona baraka zako, kwa sababu ukijiona ni kipofu, huo ni upofu wa rohoni, upofu wa moyoni. Maana yake hauwezi ukawa unaona mema yanapokujilia, hauwezi ukawa unaona baraka zinapokujilia, hauwezi ukawa unaona mafanikio yanapokujilia. Kwa sababu gani? Wewe ni kipofu. Kwa unapokuwa unaona ishara za namna hiyo kiroho, unapojiona wewe ni kipofu, unahitaji msaada. Unahitaji msaada wa kukomboa nafsi yako, wa kukomboa macho yako ya kiroho, kwa sababu adui anakuwa amekupiga upofu ili usione baraka, mafanikio, hatima yako kubwa ambapo inakuja. Kwa hiyo ukiona ishara ya namna hiyo kiroho, ukijiona wewe ni kipofu, simama sana kwenye maombi. Muombe Mungu akusaidie, muombe Mungu awashe taa, awashe nuru kwenye macho yako, akupe mwanga wa wewe kuangaza, akupe mwanga wa wewe kustawi, akupe mwanga wa wewe kufanikiwa. Hapo ndipo mema na mafanikio yatakapokujilia katika maisha yako, pale ambapo ukaona ishara za namna hiyo. Mungu akubariki sana, Mungu akutunze. Niliyokuwa nazungumza nawe ni Kuhani Samuel Yosia. Usiache kusubscribe akaunti yetu, usiache kulike pamoja na kucomment na kushare na kutakia wakati mwema. Lakini ukihitaji msaada wa kiroho katika madhabahu yetu hii ya ukombozi, namba zetu za WhatsApp ziko hapo na Mungu atakubariki. Na kutakia wakati mwema. Shalom shalom, Maranatha. Asante sana.
Ladies and gentlemen, welcome to the channel.
With notifications on.